Okay guys, kwenye hii video ya Coinryze leo nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukachukua signal sahihi kutoka Coinryze ili uweze kutengeneza faida. Sio signal zote unabidi uchukue, unabidi uangalie signal sahihi za kuchukua ili utengeneze faida ili kuepuka hasara. So kitu ambacho unabidi ukifanya ni unabidi uliangalie ili soko la Bitcoin USDT ambalo linaonekana hapo. Nakumbuka kwamba tuna trade katika 1 minute time frame. Hii hapa ndo tunatumia kutrade. So make sure account yako inakuwa katika 1 minute time frame. So baada ya kufika hapa, yes, lazima ufanye uchambuzi kidogo. Hapo uchambuzi unahitajika kwa sababu Coinryze wenyewe wanavyosema ni kwamba wanatupa signal kutokana na wao walivyochambua Bitcoin USDT. So either wanaweza kukuambia kwamba trade big, small, odd au even. So na wewe binafsi unabidi ufanye uchambuzi wako ili kuangalia kwamba je, wanachokisema kinaendana na sawa uchambuzi ambao wewe umeufanya. So hapa kidogo unahitaji uwe na knowledge ya kuchambua masoko kama ile ya cryptocurrency ambayo ni ya Bitcoin USDT. So kwa mfano mimi nachokiona hapa katika hii trade ni kwamba Bitcoin inaonyesha kwamba inapanda. Kwa hiyo direct nitakwenda kutrade let's say even, kwa sababu Bitcoin inapanda, let's say niweke dola 10. Kwa hiyo natia hapa trade. Yes, na sekunde zinajihesabu hizo kama zinavyoonekana. Yes, kwa sababu Bitcoin inapanda, kwa hiyo mimi nimetembea na even. Kwa hapa nachokifanya nasubiri hizo sekunde zipungue, then niangalie matokeo ya trade yatakuwaje. Okay guys, sekunde zimeisha. Kwa hiyo tuende tukaangalie matokeo ya hiyo signal ambayo nilichukua. So na click hapa kwenye doti 4, na ukiangalia matokeo hayo hapo yanaonyesha kwamba nimewini kwenye USDT 10, nimetengeneza USDT 19.5 kama inavyoonekana hapo. Hili ni group ambalo linatoa signal, ni group la Coinryze ambao wao baada ya kufanya uchambuzi wao wanatoa signal ambazo wewe unaweza ukazitumia kule katika website kutengeneza faida. Na signal inaweza kaja katika mfumo wa small, odd or big, whatever. Kama hapa kuna signal ambayo inasema kwamba small. Kwa hiyo wewe ukishaona hii signal unarudi katika website. Hapa ndio nataka nikuelekeze ni jinsi gani ambavyo unaweza ukachukua hizo signal. So make sure una pay attention na hii part, kwa sababu nitaongea faster faster, kwa sababu Coinryze wakiwa na expose strategy kwako wanaweza wakailock video. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaelezea faster faster sana. So ukienda katika group ukiona ametuma signal ambayo inasema kwamba ka trade even, make sure ukija katika chart yako ya BTC USDT ikuoneshe kwamba Bitcoin inapanda, ndio uchukue hiyo signal ya even. Na ukiona Bitcoin inapanda na ukichukua hiyo signal ya even na yopo hapo kabisa utatengeneza faida. Na tukija katika small, make sure kabisa kwamba ukiona wamekutumia small, ukija katika chart Bitcoin kuonyesha kwamba inashuka, ndio ili wewe uweze kuchukua hiyo signal yao ya small. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unabidi upay navyo attention. Hapa nazungumzia signal mbili kwa leo kwenye hii video, nazungumzia signal ya even na small, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukazitrade. Narudia tena, ukiona umetuma signal wanasema kwamba even, make sure Bitcoin inapanda ndio uweze kuchukua even. Na utajuaje? Hakikisha kabisa kwamba unafanya uchambuzi wako mwenyewe kwa kuangalia hizi candlestick ambazo zinaonekana. Sio kwa kuangalia chart ya Bitcoin USDT itakuonyesha hizo Bitcoin inapanda au inashuka. So utafanya uchambuzi wako binafsi, na ukiona amekutumia signal small, make sure ukija huku Bitcoin kuonyesha kwamba inashuka ndio uweze kuchukua small, even Bitcoin kuonyesha inapanda. I hope ukifuatilia hivyo vitu viwili utakuwa unachukua signal, utakuwa unatengeneza pesa kwenye hii platform ya Coinryze. Ukishakuja kwenye website, make sure kwamba uangalie signal inaendana na soko, zile ambavyo soko lina move kwa muda huo. Yes, kwa tuseme small ni kushuka kwa soko. Kwa hiyo make sure kabisa kwamba ukija angalia kama soko zile ambavyo lina move linaonekana kwamba linashuka au la, ndo unaweza ukachukua hiyo signal. Kwa wewe ambaye haujui jinsi ya kuchukua signal ni rahisi. Kama ni small una click small, unaweka kiasi, finally unaendelea. Kama ni big unaweka big, unaweka kiasi. Kama ni odd unaweka odd, unaweka kiasi. Kwa hiyo signal ambayo utakayochukua ikiendana na zile ambavyo soko lina move ndani ya muda huo, basi hapo utakuwa umefanikiwa kutengeneza faida. Okay, withdraw hiyo hapo ipo kwenye process ni USDT 31, watachukua USDT moja kama makato, kwa hiyo nitapokea 30. Yes, ujumbe huu hapa ambao ukinionyesha kwamba nimefanikiwa kuzipokea zile USDT 30 kutoka katika akaunti yangu ya Coinryze kama nilivyoonyesha hapo nyuma. Yes, ukiangalia hapa nasema deposit detail ni USDT 30, then hapo chini nasema kwamba deposit successful. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwenye Coinryze unaweza ukatoa pesa na ukaipokea vizuri Sana. Ikitokea kwamba haujaona video zingine za kuhusiana na Coinryze, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajisajili bla bla na mambo yote, very simple. Click link hapo chini, ina video ambayo niliifanya full. Yes, utajifunza kila kitu. Hii video nilikuwa nikuelekeze ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya uchambuzi ili kuchukua signal sahihi na kutengeneza faida. So ikitokea kwamba kuna sehemu hujaelewa, una swali, dondosha comment yako hapo chini. Bye bye.